Karibu sana mtazamaji kunako channel ya Bio Media kwa ajili ya kuendelea kupeana update mbalimbali kile ambacho kinaendelea. Kama kawaida, mimi ni Official Rose D, nikuulize, je, umesubscribe? Kama bado, sigusa alama ya kengele, alafu tuendelee kuhabarishana na kupeana taarifa mbalimbali. Mange amemshushia kichambo kizito Haji Manara baada ya kumjibu Zailisa, dume zima kazi kuchambana na mwanamke. Mambo yako hivi. Baada ya Zailisa sasa kuchapisha ujumbe mzito wa maovu ya Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, upande wa Insta story ya kwake, basi Haji Manara ameona asikae kinyonge ajibu mashambulizi kupitia ukurasa wake wa Instagram pia ya Zailisa. Upande wa Insta story na nukuu ambacho amekiandika Zailisa akimchafua Haji Manara kwa kuandika maovu yake. Na Zailisa ameandika hivi, nami ninasoma kile ambacho amekiandika kupitia Insta story ya kwake. Anasema, si wafanyakazi wenzangu, si ndugu zangu, si marafiki wala majirani, wote wanaojua moyo wangu. Leo hii mkanizulie na nyanyasa mtoto, mtoto niliokaa naye kwa wema, nafanya naye mpaka challenge, tukicheka na kufurahi. Ingewezekana vipi kama ningekuwa na mnyanyasa? Pia aliandika kusema kuwa Haji Manara alikuwa anamtaka mtoto wa dada yake mwenye umri wa miaka chini ya 18, lakini pia Haji Manara mchafu anapenda wanaume. Aha, lakini pia Haji Manara anagubu, pia akikusaidia anakutangaza na mengine mengi kibao ambayo alizungumza mwanadada Zailisa kwa hasira kuhusu Haji Manara. Mambo ni mengi kwa kweli, tena ni mengi sana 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 kwa sasa mtandaoni, lakini yote kwa yote ni kwamba Zailisa pamoja na Haji Manara rasmi sasa wameachana, hakuna ndoa tena. Kilichobaki ni kwamba Zailisa anataka talaka zake zote tatu kutoka kwa Haji Manara, ila chanzo kikubwa ambacho kimesababisha ugomvi huo kutokea ni kwamba Haji analalamika Zailisa alikuwa hawataki watoto wake, wale watoto ambao Haji Manara anao, japo kuna mengi sana ambayo yanazungumzwa na wengine wakisema kwamba Haji ni mchafu na ameweka wazi ama ameweka bayana mwanadada ama dada yetu Zailisa. Sasa baada ya hayo yote, Haji Manara amevunja pia ukimya na kumjibu Zailisa kwa kuandika haya kupitia ukurasa wake wa Instagram. Na nukuu kile ambacho amekiandika Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika hivi: mama yangu na baba yangu na watoto wangu wapo juu ya kila kitu duniani kasoro Mungu tu. Heri nisemwe naoa sana, lakini mwanangu hadi kunyimwa chakula ninachokihangaikia baba yake kwa jasho jingi sikubali abadan. Mtanisamehe waja wa maanani, aende tu. Ehe, sasa hii inatudhihirishia kuwa si kiki, wawili hawa Haji Manara pamoja na Zailisa wamekwisha kuachana na wamelambana block huko Instagram. Unaambiwa tena mbaya zaidi, Haji Manara kufuta kila kitu ambacho aliwahi kufanya pamoja na mrembo Zailisa, picha, video na kila kitu huko Instagram. Na hata kwa upande wa Zailisa naye kafanya hivyo hivyo, kila mtu habari zake kwa sasa, kilichobaki ni talaka tu. Sasa mwanadada Mange Kimambi kama ambavyo tunamjua hawezi kunyamaza, kama ambavyo story yetu inatuambia kwamba ameshusha kichambo kizito kinachokwenda moja kwa moja kwa Haji Manara akimwambia mwanaume mzima ni hovyo, kazi anachambana na mwanamke. So ameandika hivi sasa mwanadada Mange kwa kumvaa Haji Manara na kumshushia kichambo baada ya kumjibu Zailisa, akasema dume zima hovyo, kazi kuchambana na mwanamke, ukiachwa kubali kuachika. Na Zailisa ana siri zako nyingi sana hapa, nitafute namba yake tu nimpigie anipe mambo yako yote niweke kwenye Mange Kimambi app. Yaani kiukweli leo nina furaha ya kufa mtu. Baba alikuwa anajiona sana kwa kuzania Zailisa amezaliwa naye. Nimpigie simu mdogo wangu Dulla Makabila aingie studio sasa tuachie goma la fasta fasta. Aliandike Mange kupitia Snapchat yake kuonyesha namna gani kafurahi sakata hili la Haji Manara kuachwa na Zailisa. Ewana, mambo yako hivyo mitandaoni kumechafuka, jambo ambalo linazungumzika na tunatamba nalo na tuko nalo ni kuhusiana na ndoa ya Haji Manara pamoja na Zailisa rasmi, wawili hawa kuachana, ikiwa ni kunako mitandao yao ya kijamii walifanya vitu mbalimbali vikiwa vimewekwa bayana ama vimewekwa hadhara, lakini kila mtu ameweza kufuta na kumlamba mwenzake block, unaambiwa sasa kupitia matusi ambayo Ameandika, lakini pia kumchafua Haji Manara mwanadada Zailisa. Haji ameona usikae kinyonge, na yeye ajibu mashambulizi upande wa pili na kuzungumza kwamba watoto wake walikuwa wananyimwa chakula na Zailisa, chakula ambacho inawezekana amekitafuta kwa tabu sana, lakini watoto wake wananyimwa. Akasema sikubali abadan, acha aende tu, kwa kweli mtanisamehe. Hii inatudhihirishia kwamba ni kweli si kiki, wawili hawa wameachana. Lakini kwa Haji Manara kujibu mashambulizi imekuwa ni vita tena kwa dada yetu Mange Kimambi. Kwa namna ambavyo anafurahia, ameweza pia kuzungumza akitoa kichambo kizito ambacho kinaenda moja kwa moja kwa Haji Manara akimwambia oya, mkubwa ovyo unachambana na mwanamke. Amezungumza mengi kama ambavyo tumezungumza hapo, akisema anatamani Dulla Makabila aingie pia studio, ambaye tukumbuke tu Dulla ni ex wa kwake Zailisa, mrembo huyo ambaye alimwacha Dulla ndiko akaenda kuolewa na Haji Manara. Kwa mantiki hiyo basi amezungumza hapa mwanadada Mange Kimambi kupitia Snapchat ya kwake na kusema kwamba anatamani Dulla Makabila kuingia studio na kutoa ngoma ya fasta fasta ambayo itaitwa Mange Kimambi. Oya, mambo yako hivyo, unalipi la kuzungumza kuhusiana na sakata hili? Utakuwa unadondosha comment yako. Ni kweli na wewe ulikuwa unaipa ndoa hii siku kadhaa, ama kwa upande wako imekuwa ni jambo la surprise? Basi mwanafamilia wa Bio Media utakuwa unadondosha comment yako hapo. Tufuatilie kwa karibu sana kwa ajili ya kupata update mbalimbali kile ambacho kinaendelea kuhusiana na taarifa hii.